Wafugaji ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya wiki ya Mwanakatavi. Kwa hiyo tukaona pia katika wiki hii ya maadhimisho tufanye shughuli nyingine ambazo zinaendana na shughuli za wafugaji. Ikiwa leo utaweza kuzindua huo mradi ambao una gharimu takriban milioni 60.5 ambao utaweza kusaidia ndugu zetu wafugaji kwa maana ya kutoa huduma nzuri, kwa maana ya kuhudumia hii mifugo, pengine kuepukana na maradhi mbalimbali, lakini kwa maana ya kuongeza tija katika tasnia hii ya ufugaji, tukiamini kwamba itakuwa na tija, lakini pia tutakuwa na mifugo ambayo ina afya nzuri, lakini na baadaye pengine hata unavyouza basi angalau unakuwa na mifugo ambayo ipo kwenye hali nzuri.
Ndugu Naibu Katibu Mkuu, kazi hizi zilitengewa jumla ya fedha ya kiasi cha shilingi milioni 39,575,000 kwa mchanganuo ufuatao: ujenzi wa josho la kuogeshea mifugo ambayo ilitengewa shilingi milioni 21 milioni 21,575,000. Ujenzi wa birika la kunyweshea mifugo ulitengewa shilingi milioni 10. Ujenzi wa banio ulitengewa shilingi milioni 8. Hata hivyo, hadi kukamilika kwa shughuli hizi jumla ya kiasi cha shilingi milioni 60.5 ambapo kiasi cha shilingi milioni 21 ziliongezeka kutoka kwenye mapato ya kaboni. Jumla ya shilingi milioni 21 ziliongezeka kutoka milioni 39 na kufika milioni 60.5.
Kusaidia kucontrol magonjwa mbalimbali ya mifugo. Moja wa mambo aliyoyasema hapa ambayo natamani tulichukua kwa uzito ni hili la kuwahimiza wafugaji wetu kupima mifugo yao, kujua ni aina gani ya dawa itafaa kwa mifugo hii na kwa ugonjwa fulani ambao umeonekana kwa wakati huo. Kwa sasa hivi hatua hii pengine itasaidia kuondoa matibabu kwa mifugo yetu kwa njia zisizo rasmi. Kunakuwa na madaktari vishoka huko. Akimwangalia ng'ombe anasema huyu nafikiri anaweza akafaa kupata, napomtizama anaweza akapata sindano ya nani hii na atakuwa vizuri tu. Lakini kumbe matibabu yale sio sahihi. Kinachopaswa sasa ni huu wito ambao wenzetu wamealika, ambao hiyo kazi wao binafsi wao kama wao peke yao hawawezi kuifanya. Sisi upande wa serikali tufanye hilo jukumu la kuwaelimisha wafugaji wetu kwamba ni vema sana kabla hujampatia dawa yote mifugo yako iwe ng'ombe, iwe mbwa, iwe kuku, ni vema sana kujua anaumwa ugonjwa gani hasa na ni dawa gani haswa inayopaswa. Na kwa hivyo kliniki hii ya Matamba ipo kwa ajili ya kutoa hiyo huduma.
Naitwa Jeremia John Wambura, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Utunzaji wa Mazingira na Ufugaji wenye Tija Tanzania. Tumetembelewa leo na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo. Amezindua Josh, ameangalia miundombinu mbalimbali, amekuja amezindua kliniki ya utafiti wa magonjwa ya mifugo, jambo ambalo ndio la muhimu sana kwa wadau wa sekta hii ya mifugo, sababu huwezi tu ukamtibu ng'ombe kwa kumkisia au kuangalia hali yake, lakini akifanyiwa utafiti unagundua tatizo, changamoto ya magonjwa yanayomkabili, na hivyo unakwenda kumtibu ng'ombe kwa uhakika. Kwa hiyo mimi niombe kupitia waandishi wa habari, Wizara ya Mifugo na Uvuvi ione umuhimu sasa kwa kila mkoa au halmashauri kuwa na kliniki ya magonjwa ya mifugo. Jambo hili litaleta tija ili kuweza kutengeneza sekta ya mifugo kuweza kuwa na uhakika wa soko la nyama kwa walaji, kwa sababu kutakuwa na usalama wa chakula kwa walaji.